Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Sikiza nikwambie kitu baby. Mimi nadhani leo kama ulivyozungumza siku ya Jumapili, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa na hamu ya kuweza kutoka na wewe.
Tutoke, tuna pesa.
Hata kama, lakini hata mimi mwenyewe siku nilikuwa nimeitamani sana. Na ndio maana nikaona ngoja nikuite hapa niongee na wewe afu nieleze kwamba tunafanyeje.
Kwanza kabla sijasahau, eneo lolote linalonihusu mimi na mazingira ya nyumbani kwangu mimi nisikuone baba. Yaani cheza huko kote, zunguka zunguka, tafuta sehemu kwa kuenjoy, kwangu usifike. Yaani napoenda usinifate, napotembea usinifate, nyumbani kwangu usikanyage mpaka nitakapokupa nini baba? Taarifa.
Lakini sasa sawa unachokisema, lakini hata mimi kwa upande wangu yani leo mwenyewe nilikuwa natamani hata nitoke na wewe yani.
Sasa tumeelewana. Leo Jumapili bunge la bwana yule nadhani unamfahamu yupo. Kwa tafadhali naomba uzunguke zunguke huko mpaka nitakapokupigia simu ndo uje. Ila kwa sasa hivi kwa muda wowote nakuomba usionekane.
Sawa, lakini
Kwa hiyo ndo hivyo. Maana hapo naona utaanza kulalamika wewe, kulalamika oh sio na nini na kuonea a. Kula yako kuvaa kwako najua mimi, kupendeza hapo ulivyo ni mimi. Kwa niache niende nikafanyaje? Mimi ndo naondoka.
Naona upo na mzee wa miwani hapo. Inakuwaje babu?
Umenifuata tuondoke.
Twende, lakini wakazidi huyo bwana. Sio alipotulia hapo. Mpenzi wangu akinuna namkatia viuno, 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 viuno.
Bwana nipeleke mimi niondoke.
Tandake, tandake.
Jamani.
Cheki alipokodoa macho tu. Kama fundi saa. Hani yangu akinuna namkatia viuno, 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 viuno.
Twende bwana.
Hata kama namchuna tunabanana umo umo.
Ukiniangusha.
Baba hayo bwana, maisha kutafuta che.
Ehe, yani ndugu yangu mguu huu unauona hapa. Nimetoka huko juu huko. Lengo namtafuta mdogo wangu toka asubuhi sijamtia machoni. Mdogo wangu Sabla, najua kabisa mwenyewe nimekuona hapa, najua Sabla ipo kwako. Hebu nieleze sasa mdogo wangu Sabla iko wapi?
Sikiza nikwambie kitu sawa? Mimi swala la Swabra mimi sifahamu. Kwa sababu mimi nilivyokuona hapa nikajua labda utaniambia vitu vya maana. Mimi mwenyewe nina mambo yangu kichwani nimevurugika na vitu vingi afu unaniambia sio habari za Swabra. Mimi Swabra wapi na wapi?
Afu usinizingue unajua wewe. Umesikia, usinizingue unajua. Wewe ndio unajua mdogo wangu Sabla iko wapi.
Yaani usitaki kunieleza masuala mengine ya ajabu ajabu. Yaani usitaki kunikoroga kabisa kichwa changu. Hapo penyewe mimi nishavuruga unajua. Yeah. Afu pige kofi unajua. Afu mazungumzo yako unajua unanikera unajua wewe mjinga wewe.
Wewe mwanangu tusitukanane.
Oi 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 oi. Oi mwanangu nini wewe?
Sasa unashika nini bwana unisikiza? Oya mwanangu, mimi sipendi dharau.
Oi oi. Oi, hebu niambie mdogo wangu yuko wapi?
Oya.
Mdogo wangu mimi nahitaji mdogo wangu bwana.
Sasa mdogo wako unaniambia nini bwana?
Wewe vipi bwana?
Ah, achana na mimi bwana. Ah, oya vipi bwana?
Oh mwanangu. Oh sina. Oya.
Jamani. Kama beba mzigo.
Nyinyi ni wasumbufu.
Mdogo. Ukoje?
Haya mambo mengine yanatakiwa ujiongeze akili. Dada, nipe hela yangu niondoke vipi? Yaani matatizo yako na kutuongezea na wengine.
Bana wewe, sishakupa ondoka.
Unajua mke wangu umechelewa sana. Sisi sijui tunafika saa ngapi huko.
Mume wangu. Hebu ngoja nione tai yake imekaa wapi?
Mbona mama niko vizuri mama?
Hamna, si unajua nimetoka kuoga tu nimekurupuka mume wangu, sijakuangalia.
Sasa wewe hizi sifa zote nimekwambia tumechelewa mama. Kama nikupendeza ni kawaida yangu sasa. Urembo urembo kila wakati urembo. Iko mbona iko sawa?
Mume wangu, wajibu wangu.
Hmm? Eti? Acha wewe mama.
Umependeza.
Asante.
Najifanya nilichagua mchana.
Ni kweli. Na ndio maana unatakiwa kila wakati ukae unanicheki. Wewe si ndio unaniweka mjini? Wewe unaniweka mjini. Sasa mimi nikitoka ndivyo sivyo wataanza kuhoji. Kweli ana mwanamke? Eh? Mama la mama.
Mwanamke nipo bwana, lazima upendeze mume wangu mpaka unapendeza.
Eti? Basi jamani sifa zinatosha. Twende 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 twende.
Mume wangu simu nimesahau.
Hayo hayo.
Dakika moja baby.
Kila simu, mara lipstick, mara makeup, mara nini, mara nimesahau kipochi.
Mume wangu, dakika moja.
Hawa wanawake wengine hawa.
We. Unachoshangaa kitu gani?
Usipige kelele. Hapa nyumbani kwangu.
Ha? Ina maana mimi umenitelekeza. Alafu unategemea nini?
Hivi ni kitu gani ambacho kimekuleta huku?
Ha? Ina maana ukijui.
Wewe. Haya ndio maagano ambayo tumepeana.
Yaani wewe toka asubuhi sija kuona. Eh? Mchana haujaja mpaka saizi nakupigia simu hupokei wala hunijibu. Wategemea nifanye nini? Sasa hapa babangu hapa leo hapa unaharibu kwa mkeo.
Unaharibu nini? Lakini si nimeshakwambia. Nimekwambia kwamba mahusiano yangu mimi na wewe, mama huyo anatakiwa asiingie hata kamwe.
Mume wangu.
Mke wangu. Nimeshakueleza. Haya yote tuyafanye, lakini sitamani mke wangu atambue hili.
Nasemaje? Tena leo naenda kusema.
Mke wangu. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Kukupenda wewe isiwe sababu ya kuja kuniharibia familia yangu.
Baby, fungua mlango basi tuondoke, tunachelewa.
Kwa nini unataka kuniharibia lakini?
Sasa mimi nikuharibia nini? Wakati wewe kipindi unanitongoza ulikuwa kama una mke. Majukumu umeyataka mwenyewe. Sasa baba leo ninavyosema hapa tunatoka. Wategemea mimi nikatoke nani?
Mke wangu.
Ah, sasa leo ndo.
Nakuja mke wangu. Naomba unisikilize. Kwani matumizi sikupatii?
Ha? Mimi
Matumizi sikupatii. Hela unayohitaji sikupatii.
nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Yaani hapa nimekuja nimekufuata. Leo baba tunatoka.
Ndio mke wangu. Ngoja nikwambie ninachokiomba. Unatambua kwamba kweli ninakupenda. Sasa ikitokea kwamba emergency mimi ninatoka na mke wangu, la alitakiwa tuende huko.
Kwa mimi inanihusu nini? Sasa baba, ninachomaanisha nadhani hujakijua. Hapa naenda kusema kila kitu na naenda kufungua mlango.
Wewe si unanipenda mimi?
Ndio nakupenda, ndio maana nikufuata.
Kwa hiyo unataka unione kwamba mimi ninaharibikiwa, si ndio?
Mimi hata nihusu.
Basi mama ni mama. Ndio mke wangu. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Kama unahitaji kitu chochote, ninaomba basi chukua hela hii kidogo. Sawa sawa. Mke wangu alikuwa na shida, natakiwa nimtoe humu ndani, anatakiwa aelekee sehemu. Nakuja mke wangu. Natakiwa tuelekee sehemu.
Ah, kwa mkeo bora kuliko mimi, sio?
Sio hivyo. Basi ninaomba unisikilize. Nakupenda zaidi ya kitu chochote. Lakini unatakiwa uelewe kwamba nafasi ya mke wangu na yenyewe iwepo. Sio wakati kila wakati tuko pamoja.
Bwana wewe.
Ndio mke wangu. Nakuja. Chukua hii basi.
Ha? Sasa mimi nanitosha nini?
Basi.
Nipe bwana wewe.
Na mke wangu anatakiwa apate chochote.
Nasema. Ndo naenda.
Please.
Nipe.
Jamani.
Nini kaka? Sasa ninachomaanisha na ninachokiongea baba wewe. Nakupa nusu saa kukaa hapa nyumbani kwako, nikuone kule. Usipokuja leo kachimika ndo naondoka.
Basi naomba unisikilize. Naomba ufuate miiko ambayo tumewekeana.
Miko. Ulikuwa unijui vizuri eh? Sasa naondoka. Nifike nyumbani ufike.
Nenda basi. Ndio mke wangu. Nahisi mlango umejiloki huko ndani. Fungua.
Nini? Ulikuwa na nini sasa?
Watu wanapiga simu,
Nachelewa muda huu. Mbona sikuelewi?
Yaani mke wangu. Yaani watu wengine mtu akipiga simu, sasa kichwani anajihisi ndivyo sivyo.
Lakini mume wangu, kwa nini ufunge mlango? Unaongea na simu ndio ufunge mlango?
Yaani ngoja nikwambie mke wangu. Huu mlango nahisi una matatizo sasa hivi, bora nitaita fundi aweze kutengeneza huu mlango. Kwa sababu mimi ulivyojibamiza tu mimi kadhania kwamba labda mlango uko sawa, kumbe ulikuwa umejiloki ndani.
Uko sawa?
Niko sawa.
Anyway, tuondoke. Basi.
Mimi ninaona yani hata na safari tuairishe kwa kweli.
Twende tu mume wangu.
Tuairishe kwa sababu mimi ninaona haya sasa ni mauzi sasa.
Sasa tuelewaje?
Hapana, mimi hapa.
Sasa sikuelewi mume wangu.